Saa sita we. Kuja hapa.
Umesemaje wewe?
Ajo hano. Mara kwa mavisi. Mwambia boss. Kinini?
Hii si mboga. Ah, umeshiba?
Mm.
Mimi naendelea.
Odi. Odi hapo watoto wangu. Hawapo.
Ah, mama. Mama, hi, mom.
Nzuri kabisa mtoto wangu.
I miss you so much, mom.
Mbuyuri.
Yes, mom, I'm fine.
Oh, mom.
Lakini
Wow, mom.
Eh, marahaba.
Shikamoo. Nini habari ya safari?
Ni nzuri za hapa nyumbani.
Ah, salama mama. Pole pole kwa safari lakini.
Nimeshapoa kitu.
Okay.
Asante mwanangu.
Keti mama. Keti kwanza, keti hapa.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Jambo, jambo. Za hapa nyumbani.
Sijambo. Nzuri tu.
Sawa.
Mama karibu hapa. Karibu mama, keti huko.
Asante. Asante sana.
Vipi?
Za hapa nimechoka sana.
Umechoka?
Safari ndefu. Ah.
Ah, Simon.
Naam boss.
Naona umefika salama.
Ndiyo boss, tumefika salama lakini gari limekuwa na tatizo.
Ilipata tatizo gani?
Gurudumu la nyuma mkono wa kulia lilikuwa limepata pancha.
Oh, okay. Hilo gari nadhani utalipeleka service na pia liangaliwe kila kitu, yani kwa ufupi ni hivi, yani waambie mechanic angalie kila kitu kwenye hiyo gari, abadilishe kila kitu kiwe kipya, sawa?
Sawa boss.
Okay. Ma'am, simuende na Simon basi dining mpate chakula. Si tulikuwa tushakula.
Ah, yaani siwezi kutumia chakula kwanza, nikaoge.
Ah, ukaoge kwanza.
Kwa ajili ya safari ndefu, nina uchovu kwanza mwilini.
Okay. Simon, si utapata chakula wewe.
Ah, kuhusu chakula boss, hiyo mi lazima nile.
Ah, kaka, huyu Simon naye ana vituko sana.
Wewe umejisahau.
Ah, kwenda huko. Kwani kaka unaniacha mwenyewe?
Tulikuwa tunaenda wapi?
Ah, nenda basi.
Ah, vipi? Shaniwashe kidogo mshikaji wangu.
Niambie.
Poa sana.
Ndio hivyo hivyo.
Mm. Oya, unaweza ukagonga bwana.
Niambie sasa. Ah, niwashie sasa, mbona kama moto haupo?
Subiri kwanza kidogo. Unaona upepo, hali ya upepo nayo waga inazingua.
Upepo upo juu sana ise.
Mama, inazingua sana kinoma.
Ah. Mhm.
Vipi mshikaji?
Niambie.
Yule dogo unamuona ona wapi? Mbona leo nimekuja?
Ah, unaongelea dogo?
Eh, kitani. Unajua mimi leo sijamkuta yani.
Ah, nipe kwanza nipige mara moja sasa, unajua tena muda.
Sasa nikuwashie dogo. Eh, mshikaji wangu.
Wewe nao unajiona sana, unaelewa hizi vitu wakati umegajuzi tu. Niambie story na dogo kwa sababu kuna nini?
Dogo waga nimemkuta.
Wewe unaona utanichelewesha hata nina hamu ise.
Washe bwana.
Wewe nipe nipige zangu. Unaona kama una mapepe sana.
Huyo hapo.
Ah. Niambie sasa.
Ndio maana nilikuwa nakuulizia dogo, umemuona vipi?
Eh.
Mbona kitaa kimekimya sana vile? Yaani leo mimi hata nimemalizia kuonaona hivi simuoni mtu yoyote hapa, au sio? Unaonaje?
Dogo unaona siku hizi yupo juu, lakini tumsubiri kidogo manake mapepe si unajua yapo juu.
Kwa nafikiria hata nikimpata naweza nikagonga moja mbili tatu mimi hapa kama asina, unaonaje?
Waga kawii sana kwenye kitaa. Kama hivyo muda umefika, naona kama
Dada samani.
Unaniita mimi?
Eh, nakuita wewe dada samani njoo.
Vipi kaka?
Samani dada.
Bila samahani.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Maongezi na mimi? Haya, zungumza na kusikiza.
Ndiyo dada. Ni vizuri kama ungeingia kwenye gari tukaongea, maana mazungumzo yenyewe ni mazito kidogo.
Mbona hapo pako sawa kwa kuongea, alafu sio kwa hadira, panafaa.
Hilo nalifahamu dada, ila ndio maana nimekuambia kuwa nina mazungumzo mazito. Ni vizuri kama ungeingia kwenye gari tukaongelea kwenye gari.
Sawa.
Karibu.
Sawa, asante.
Ndio hivyo sasa.
Mhm. Sasa ukasema ila nimekwambia mambo itakuwa shwari.
Nipe
Awashikaji oye.
Ah, dogo niambie.
Unasemaje babu?
Ah, we naye.
Alafu kenye mnanishangaza, huu mwaka mpya tena na hizi babu.
Wewe unasemaje wewe?
dogo bana, futa kidogo dogo.
Alafu mnanichafua.
Piga moja, yani hapa kama kitaa yani.
Ona.
Ah, hizo takataka tupeni huko babu. Alafu sasa hii nina mihela kibao, yani imejaa mfukoni, yani kutembea na yumba yumba hii.
Wewe unafurahisha, wewe una miero umetoa wapi wewe?
Babu unanitisha babu.
Wewe karibu kwenye kitaa njoo nikupe moja piga uende zako.
Mimi hata sikae kwa hizo, naitisha huko sofa na kalia hapo babu.
Una hela?
Alafu hapo yani inafaa kwanza jamvi mnitandikia hapo
Wewe hela katoa wapi hela?
Wewe unamuelewa?
nikanyage chini alafu babu tupeni hiyo saa hiyo babu. Alafu huu mwaka mpya tena na hizi babu. Ah, au acha tu hivi niwafanyie party. Nani anaosha vinywaji huko?
Upati wewe una pati gani? Ha?
Vinywaji nani anaosha huko babu?
Dogo ana mihela.
Ah, mimi dogo.
Kawaishe babu.
Fasta chapu kidogo hapa na wai na kanyaga kubwa kubwa.
Aha, naijua hiyo.
Nini tena baba?
Naijua hiyo dogo. Sikia, mimi nakwambia naishia mara moja na kule tap kidogo. Mimi nafika hivi.
Tupa basi hiyo, tupa basi hiyo.
Subiri kidogo.
Aya, huyu kaenda.
Ah babu, tupa hii takataka babu.
Ah, mwamba subiri. Nakuja sasa
Wai bana, wai
Waisha babu, ama
hivi.
sabu wai naomba hapa.
nikuitishie ndege upae uende.
Ah, ndege tena bro.
Maana wewe sikuamini kwa kufurahi.
Sikia, mimi narudi sasa hivi.
Na usisahau zile zangu au sio?
Au sio?
Ah, wewe subiri.
Avie vyako gani babu, mwaka mpya?
Swanjua tu. Ah, sio. Au nikikuona kitaani uwaga baba.
Eti ngoja kaoshe vinywaji sasa tupunguzie hii.
Nafurahi eti umefika sasa. Sana zile zangu nitakaukiwa
Alafu nimesahau kumuitishia viatu vingine maana hivi vimeanza kunitoka jasho hivi fulani hivi.
tuone baba.
Babu nimetoka jasho panguza.
Na huku mpya.
Au acha tu nitaandika watu wengi sana.
Karibu, karibu naja. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana Pastor. Karibu.
Asante.
Pastor, karibu kiti. Karibu, karibu, karibu ndani.
Asante. Basi ningependa tuombe kwanza.
Asante, tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umekuwa mwema katika safari, umeniongoza, nimefika salama kwa mtumishi wako. Naye Bwana nimemkuta akiwa mzima, namfunika kwa damu ya Yesu. Tunapokaa uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pastor, karibu dining, pate chakula kidogo ndio tuendelee na maongezi.
Sawa sawa mama.
Karibu kiti Pastor.
Asante.
Karibu.
Sawa.
Nashukuru kwa uelewa wako, maana si wadada wengi unaweza ukawaita wakaingia kwenye gari ambapo hata wamfahamu mtu mwenyewe.
Ni kweli, maana kila mtu ana roho tofauti, sio kila mtu mbaya.
Sasa sister, kuna siku nimekuona na dada fulani hivi Maya, unamjua?
Maya? Maya huyu mmoja rafiki yangu?
Yes, huyo huyo mmoja tu.
Ah, namjua.
Sawa basi, ila nilikuwa napenda nikupe kazi.
Kazi? Kazi gani tena?
Nilikuwa nataka nikupe kazi. Nataka ukamfuatilie Maya sehemu anapoenda, kazi anayoifanya, na ikiwemo pia ukipiga picha na kunitumia.
Ndio kwanza kukutana, alafu unataka unipe kazi. Kazi yenyewe ni ngumu. Alafu isitoshe, Maya ni rafiki yangu.
The Right Wife.
Vipi Mama Dickson, ulisafiri salama?
Nilisafiri salama, nimerudi salama, Mungu amesaidia.
Nashukuru sana Mungu kwa sababu yeye ndiye kimbilio letu na amekuongoza umefika salama. Niliona ni vizuri nikutembelee, nijue hali ya hapa na mnavyoendelea, maana kuna siku nilikuja hapa nikakukosa, nikasikia umesafiri.
Nilisafiri ghafla, lakini nilirudi nikaambiwa ulikuja hapa isipokuwa hukunikuta. Nashukuru kwa kuja kwako leo.
Asante mama. Ninashukuru sana kwa chakula.
Asante kushukuru mchungaji. Darkness. Darkness. Njoo toa hivi vyombo.
Be mama.
Toa hivi vyombo.
Sawa, nashukuru sana. Ningelipenda tushiriki kidogo neno la Mungu ndipo nitoke.
Sawa sawa mchungaji, hakuna tatizo.
Ngoja tusome maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu 8 mstari wake ni wa 11. Sikia neno linavyotuambia.
Sawa, unaweza ukaendelea.
Andiko linasema, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo, na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Amen mchungaji.
Sasa mama, umesikia neno la Mungu limetuambia kwamba tusimsahau Bwana Mungu wetu. Kuna watu wengi ambao Mungu akiwabariki na kuinua wanamsahau Mungu, wanasahau mahala Mungu alipowatoa. Kwa hiyo mimi ningekushauri ya kwamba Mungu alivyokubariki, angalia umejenga nyumba nzuri inavyopendeza. Kwa hiyo usije ukasema ni nguvu zako, ila ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo usije ukafika sehemu umwache Mungu. Na kuomba sana usimame na kazi ya Mungu na uendelee kama ulivyokuwa unaendelea hapo awali, na Mungu atakubariki zaidi. Sasa naomba tusimame kwa ajili ya ombi.
La mwisho. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimeingia hapa, nimekaribishwa, nimekula.
Mwamba kachelewa kuja.
Ah, mimi sasa hivi nataka kuondoka bana.
Sasa ngapi?
Eh, mimi kitaa nimekaa nimechoka.
Bana, naona saa bado hajarudi babu.
Madogo siku hizi hata tambo nalo.
Mimi sasa hizo mali babu.
Ah, bana, haona dogo. Vipi?
Acha tu babu. Nilienda kapata rais wa Kenya amegongwa hapo barabarani. Nikamsaidia, nikacheki mifuko, nikapata bonge ya mihela babu.
Au sio?
Kasema mimi kweli nina nguvu
Hapo sasa ndio tunataka babaka kama mimi waga.
Ah, ningekuwa wewe wapi bwana? Wewe mlevi mlevi tungepita pita tu hivi ah. Bwana uchukue pesa ngapi baba? Mimi nikapiga gari hivi.
Ningebeba
Gari kaanguka chini, kacheki mifuko nikapata mihela sana hesabu babu.
au sio?
Yaani
Mi hata ningepata shilingi 100 ya kunyia mie tena hapa kitaani wangenikwama hiyo.
mia sasa ya nini babu? Mbona tena kachelewa? Masaa yanaenda, madakika yanaenda. Yaani ona hadi mwaka unaenda kuisha babu.
Yaani mwanangu mimi hapo naondoka kitaa. Yaani nimechoka, yaani mimi sasa hivi ningekuwa napiga zangu moja kukalisha.
Unaondoka kwenda wapi babu?
Yaani hapo mimi naenda.
Ah, subiri kidogo jamani.
Au na mchongo mwingine?
Ah, mwanangu, kuhusu pesa hiyo, yani hiyo sio tatizo kwangu. Yani pesa tu mwanangu nakupea hapa, yani hapa. Sema vipi bwanangu? Shika hii na ukapotea nayo, sawa?
Ah, na wewe saa dogo, hii hela ndogo. Mwenzangu kampa shilingi hela sijui nyingi, wewe unanipa hela kidogo, acha sasa inatosha nini?
Babu, chukua hiyo, siku nyingine utaniomba babu. Ah, unanifelisha wapi babu?
Yo, washikaji mko tu hivyo, haina shida, haina shida.
Waisha basi, sije ukaniangukia hapa chini.
Ipo siku moja tutaonana, ila basi.
Sema vipi? Poa.
Poa tu hivyo, naenda zangu.
Kawaishe basi huko usije ukaanguke.
Haya, hizo zenu haya.
Sawa fresh. Wewe simama hapo. Shika chupa yako babu, usije.
Ah, sawa sawa. Sawa, chupa naletea ina
Bwana huko bwanangu.
Mko hivyo sasa hivi bana.
Kapotea kaka. Chelewa huyu mwamba. Sikutegemea kuwa atachelewa hivi. Lakini ndio hivyo basi. Maana ninasubiri hapa, maana hapo naenda huko, hapo nitamshika. Hela sinayo. Hapo nitamshika.
The right wife. The right wife.
Nashukuru sana mama, mimi naomba nikuache nione wengine pia.
Asante sana mchungaji, ila kabla uondoke, kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe, tuongee.
Sawa, unaweza tukatoka ukaniambia nikienda.
Sawa mchungaji. Sasa mchungaji, kwa naomba nikushirikishe kwa hili.
Ehe. Ehe.
Kuna jambo nataka unisaidie hapa nyumbani mawazo.
Mhm.
Kwa huyo kijana wangu Diki, naona umri wake umefika wa kuoa.
Ehe, sasa ulikuwa unatakaje?
Nataka aoe yule binti Maya.
Maya yule mwimbaji kwaya.
Ehe, huyo huyo mchungaji.
Nafahamu hilo, ila sina nia mbaya na Maya. Nataka tu kumfahamu zaidi, ndio maana nakupa hiyo kazi, na pia nitakulipa.
Kunilipa?
Shika hiyo kwa ajili ya vocha,
Hizi za kwangu?
za vocha tu. Endapo kazi yangu ukifaulu kuifanya, nitakupa pesa zaidi ya hizo.
Haya basi, kazi yako nitakufanyia.
Sawa, sasa ni vizuri pia namba yako ningeipata hapa.
Hii tayari.
Jina uliniambia?
Liz.
Okay. Sasa Liz, hii kazi tumeifanya si tukiwa wawili. Ningekuomba sipendi uelewe.
Rafiki yako asilijue hilo. Umenipata?
Sawa. Haya basi, kwa heri.
Sawa.
Sawa. Vipi kuhusu wazazi wake?
Kwa hilo pasta, hata wazazi wake nimeshawajulisha.
Asante kwa taarifa hiyo mama, ila ningependa nionane na familia hizi mbili, wakiwemo hao vijana wetu.
Sawa sawa mchungaji, hilo halina tatizo.
Asante sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amina.
Kuwe na amani ya Yesu.
Amina.
Oya soja, vipi?
Mwizi, mwizi.
The right wife. The right wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe tena yeye.
Oya soja, vipi?
Mwizi, mwizi. Kumbe ni wewe? Ah, samahani mchungaji, kumbe ni wewe.
Ni mimi soja.
Nilikuwa nastukia eti mwizi ameingia. Ila si kwa nimelala, nilikuwa mazoezini.
Ah.
Eh, nilikuwa mazoezini.
Sawa, naomba nifungulie geti.
Hapo na hapo mchungaji, tena nipo ondoke.
Nataka nitoke kidogo. Kuna wengine nataka nitembelee. Asante, nimekaa sana.
Ungekaa kidogo mchungaji.
Asante.
Oh. Haya basi, acha nifungulie, nichukue kiatu. Kama mazoezini, unajua kiatu lazima utoe viatu mchungaji. Si unaelewa hali ya mazoezi?
Ah, haina shida. Haina shida. Kazi nafanya kazi yetu nimetoka. Haya, nashukuru.
Haya, kwa mchungaji.
Haya, kazi njema.
Au niombee nawe pia. Mchungaji naye kwani kwa kuna stima? Na nywele mbili mbili kama shamba la katuni. Kama amesikia. Cheki anavyotembea na nywele huyu. Mazoezi.
The right wife. The right wife.
Sister, mambo vipi?
Poa sana.
Kama kawa. Leta mzigo basi.
Kawaida. Mzigo upi kaka?
Wewe leta mzigo sasa, nasikia kwamba harufu fulani imepiga hapa. Leta.
Mzigo gani bana?
Ah, usitake tu kama mapigo za kilembe. Wewe leta mzigo aisee, leta tu nipige mara moja. Si unajua tu hizo ndo zangu.
Kaka sikuelewi.
Nimepita huku sister, lakini nimesikia kama kuna vitu fulani alafu harufu fulani ndio hiyo, unaona? Sasa hizo ndo vitu zangu aisee. Wewe nipe tu nipige mara moja aisee, kama show kali alafu nishie.
Harufu? Kwani huku tumepika chakula?
Ah, sio hivyo sasa unajua hizo vitu watu wanapiga wote, unaona? Sasa utake kuni suspect hivyo. Wewe leta system mara moja chapu kidogo, mimi naishia kama kawa. Ah, sasa si hizo sasa. Eh, system mambo fresh. Ah. Sema nini system? Show kali, unaona? Shika mara moja, mimi naingia kitani. Thanks sister, unajua? Mimi naitwa Mr. Nani, wewe unaitwaje? Ah, kumbe ndo wewe mshikaji.
Vipi lakini?
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mbona kama sikuelewi alafu sio hali yako unajua.
Unafeli wapi hali yangu aje sasa? Kwani hii kitu iko na hali?
Sema nini unajua nini? Au umenifurahisha sana isee. Sasa unajua nilikuwa natoka huku zangu naingia hivi chaka kidogo unaona. Sasa kuna zile mambo unaweka gudi gudi, si unaelewa? Sasa kwa vile umenichanganya kidogo sema nini unajua nini? Mara moja sisi unajua siku.
Alafu sikiza. Kule ukielekea.
Ah, tena shie nini? Alafu unajua nikwambia nini? Unaona hizi vitu zako unaangalia, si unaona kama vile ilivyoharibika, unaona? Unaniuliza na kuletea mizigo, si unaelewa pia?
Au sio?
Show kali. Mimi ni shia. Kama kawa. Good baridi.
Fresh.
Show kali hiyo. Poa poa.
Leo nimechelewa kanisani. Sasa ndio ile siku. Watasema nilikuwa nimeenda kufanya sherehe au nini? Ila watanizoea tu kwa leo. Kitabu changu cha kanisani. Ipo. Kalamu imo kweli. Aha, ipo. Ngoja. Hata nigundwa nanuka bangi. Marashi yangu. Ngoja nipige marashi yani pale nikiimba na wachangamsha leo sichoki mpaka saa 12 jioni. Watakoma leo. Naimba tu mara moja. Ainuliwe sifa mpaka juu. Ngoja niwahi, yani nishachelewa hapo tayari.
The Right Wife.
Baba Maya.
Naam mchungaji.
Nimekuita huku nje maana Mama Dickson juzi nilienda kwake, aliniambia kuhusu hao vijana wawili kuoana, binti Maya na kijana Dickson. Ndio maana nimekushirikisha tuongelee hili swala na hao vijana wawili, maana kesho ni ibada, itabidi nije niongee na Mama Dickson ili aje kuwepo siku hii ya Jumatatu muda wa saa 4. Mwambie Mama Maya siku ya Jumatatu muda wa saa 4 tukutane kwako, na mimi nitamwambia Mama Dickson masaa hayo ya saa 4 tukutane pale nyumbani kwako tuzungumzie masuala haya ya vijana wawili. Maana nilishaongea na Mama Dickson nikamwambia inahitaji tuongee swala hili tukiwa na familia hizi mbili wakiwemo hawa vijana.
Ni vyema mchungaji umenishirikisha kwa hili swala. Vile mlizungumza na Mama Dickson akakwambia kaweze kukutana, na vile vile nimesikia wito wako, nimefika ili tukalizungumzie hapo, hamna tatizo.
Sawa, ninashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Sasa nilikuwa naomba tupange ni tukutane nyumbani kwako Jumatatu ili tuweze kuzungumzia masuala haya.
Hapo nikuhakikishie mchungaji, nitamwambia Mama Maya muda huu umesema atakuwepo.
Sawa, nashukuru Baba Maya. Mimi ilikuwa langu ni hilo tu, na kutakia siku njema na ibada ya kesho njema. Tukutane Jumatatu masaa haya tulikubaliana.
Sawa mchungaji, ngoja nijiandae kwa ajili ya ibada ya kesho.
Ubarikiwe sana.
Haya, sawa.
Amen.
The Right Wife. The Right Wife.
Washikaji tena na hapa wapo. Nimeenda huko Kiwembeni nimewakosa. Tena hapa nimekuja nimewakosa. Kama ni hivyo wakuwe kama Noel. Manake Noel hapa katikati simuelewi kabisa. Ama itakuwa ameitwa kazi ama amefumaniwa na pisi mpya. Alafu Mr. Nine nikamwagiza vinywaji kana kwamba alikuwa anatutegea tuondoke, alafu sasa ndo aje kunywa. Alafu kabisa hizi si ni vinywaji. Inaonekana ni hapa alikuwa amelala, sasa anakunywa vinywaji. Alafu alikuwa amekaa hivi, mweka hiyo hapo chini, amedozi. Hiyo nitamfanyia kazi baadaye. Kwai kweli, kwai kweli, kwai kwai kweli inakuanga na gharama. Saa zingine kuja nimechelewa, saa zingine hawakuji. Alafu nimewahi sasa, mimi nafanya kazi na huku nina pesa, sijui nipigie mtu aje kunipangia. Ngoja tu nipange mwenyewe nipate nguvu. Alafu hizi manake nikiziacha hapa nitamaliza pesa zangu, manake hapa mimi sijiamini mwenyewe. Hizi ngoja zikae hapa sasa.
Basi Baba Maya, nashukuru sana kwa makaribisho yako, kwa kutukaribisha hapa kwako, na nimeona tayari Mama Diki amefika.
Naam.
Nasema asante Mama Diki kwa kusikia taarifa yangu, umefika kwa wakati, na vile vile na binti Maya, Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Sawa. Sasa ningelipenda kabla tujaendelea tumshukuru Mungu ndipo tuanze maongezi yetu. Naomba tusimame. Baba, ninakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwa siku ya leo, kama tulivyokubaliana ya kwamba tunakutana ndani ya nyumba hii ya Baba Maya. Asante Jehova kwa kutuwezesha tumefika kwa amani. Tazama tunapokaa chini kwa ajili ya maongezi, tunaomba neema yako itufunike kwa yale tutakayoyaongea kwa ajili ya mabinti yetu Maya pamoja na Diki. Naomba Mungu tuwezeshe hadi tutakapotamatisha, amani tutawale hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wapendwa, kama nilivyosema ya kwamba tukutane hapa siku ya leo, ninawashukuru sana kwa kufika kwenu. Nasema Mungu awabariki. Na ningelianza na Baba Maya. Vipi hapa kwako, hamjambo?
Naam. Huku nyumbani ningeanza kusema kwanza karibuni, mjisikie nyumbani, mjisikie huru.
Asante. Amen.
Ndio.
Mama sijamuona, sijui kama hayupo au ulimpa taarifa.
Mama nilimpa taarifa Tulipokutana pale tukazungumza mimi na wewe, nilimpa taarifa nikamwambia wageni watakuja siku fulani ambapo ni leo.
Sawa.
Sasa huyo mama kuna dharura imetokea. Mama aliamka jana akaendea mzigo Nairobi, akaenda kulangua manguo, anauza manguo. Sasa ila mimi nikiwepo kila kitu kiko sawa.
Sawa, kwa hiyo hamna tatizo.
Hapo hamna shida. Mimi nikiwepo ni kama umemuona mama Maya.
Sawa sawa.
Na baba Maya pia.
Sawa, nashukuru. Kwa najua kwamba tutaendelea bila tatizo lolote.
Hapo hamna shida, tutaendelea sawa.
Amina, Mungu akubariki.
Amen.
Mama Diki.
Yes.
Na kuona umefika mwenyewe, sijui kijana wako Diki yeye yuko wapi?
Mchungaji, nafikiri siku hilo niliambiwa kwamba tukutane. Nilienda nikamwambia kijana wangu kwamba tunakutana leo. Na leo asubuhi wakati aliamka nilimuita nikimkumbusha kwamba unajua leo tunakutana. Nadhani muda wote anaweza akafika.
Sasa mama, kwa najua kwamba kama akichelewa tunaweza tukaongea au kuna labda tumsubiri hadi aje.
Kija wananipea na fine. Sasa hapa Mlevi naye kumbe anashirikiana Mr. Nine. Ah, kweli nimeisha. Mr. Nine huyo ameenda. Aya, Asena ndo huyo ameenda. Noel ni huyo ameenda. Sasa kweli kweli haya ni maisha kweli. Ah. Mr. Nine vinywaji, mlevi pombe. Ah. Kweli nimeisha. Nimebaki mimi na pisi wangu tu. Sasa hiyo sasa nipigie pisi. Ah, nikimpigia nimekaa atajua mimi maskini. Sasa ngoja nisimame, afu nikipiga nikae chini. Pisi wangu huyo. Halo pisi. Halo mambo.
Poa, nani?
Anajua ukisikia hii sauti unajua ni ya sauti ya mihela.
Ah, kumbe wewe.
Ah, sasa unadhani nani anaweza kuwa na sauti nzuri kama hii? Utadhani sasa pisi. Nataka hivi katikati hivi nikupeleke out, manake wewe unaonekana kama hujawahi pelekwa out. Kwani wewe usikii au nimesema hivi?
Ah, sawa.
Sasa ni siku gani uko free nikupeleke out?
Siku yoyote tu, hata leo.
Ah, leo hapana. Manake leo ni hivi nimalizane na manager huko. Hasa niweke mipango sawa. Hasa ndo ni kuja kwa hiyo swala yako.
Sawa basi, wewe muda wote ukiwa free utaniambia, mimi niko tayari.
Ah, sawa. Ah, pisi wangu amekubali. Nampeleka out na hawa jamaa wapeleka.
Kwa hilo mchungaji, ondoa wasiwasi. Tunaweza tukaendelea na mazungumzo wakati huo tunamsubiria akija.
Sawa. Nashukuru sana Mama Diki
Yes,
kwa kunipa taarifa ya kuhusu kijana wako. Lakini Mari, mlishaongea na Dickson kuhusu swala la kuoana?
Tulipokutana mchungaji na yeye, hatukuongelelea swala la ndoa.
Sasa vipi wewe muonekano wako unavyomuona ni kana kwamba anaweza akakuoa au hayuko tayari?
Kwa hilo hamna shida yoyote, kwa sababu nitakapomfungia maombi na uhakika kwa atakubali.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kunishirikisha, na nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nahitaji nijue ya kwamba kijana wako huyu yuko tayari kumuoa huyu Maya au ni maneno tu, ni mchezo anataka kumchezea.
Kwa hilo pasta, sio la kusema kwamba anataka kumchezea. Angekuwa ni mtu wa kumchezea, mimi mzazi wake nisingeweza kujihusisha kwa huu uoaji wake na Maya, kwa sababu Maya nilimpenda, ndio maana nataka Diki amuoe kwa tabia zake alizo nazo.
Kwa hiyo Diki tayari anakubaliana?
Diki amekubaliana kwa sababu nishamuongelesha, yaani yule mtoto wangu hana kipingamizi, nikishamwambia lolote anakubali.
Kwa hiyo ameshaitikia?
Amekubali kabisa.
Sawa. Binti yangu Maya.
Abe mchungaji.
Swala hili la kuolewa na Diki vipi unalichukuliaje?
Mchungaji, mimi hapo sina shida yoyote. Sababu kama wazazi wameshakubali, mbona mimi nikatae? Maana nishafika umri wa kuolewa.
Sawa. Oh, nilikuwa naomba ya kwamba Baba Maya.
Naam.
Tuongelee masuala haya ya vijana wetu. Sijui hapa wewe mlishaongea na mama na binti na mkaelewana ya kwamba tayari binti ameshakubali masuala haya ya kuolewa na Diki.
Hapo sisi tulipoongea na Mama Maya hakukuwa na kipingamizi chochote, sababu tumeshamuona huyo binti yetu ameshakuwa. Na sisi tuliposikia hivi wanataka kuoana, tulishauriana kama familia.
Baba Maya.
Naam.
Mimi naona sasa hii swala naona tuliongelee kwa ajili ya hawa vijana wetu ambao wanataka kuoana. Nafikiri mlishaongea mkakubaliana ya kwamba hakuna tatizo.
Kwa sababu yanafanywa kanisani. Hata mimi mwenyewe nilifurahi kwa sababu huyo binti wangu ameniheshimu.
Sawa sawa.
Niliona ni vizuri wakifanya harusi, tafurahi, tutaheshimika hapa kijijini, tutaheshimika na Mama Maya.
Sawa.
Manake hao wananifelisha, wananiangusha angusha. Yaani hata uzuri niko na Peace. Peace sasa nikinuna nampigia simu ananiongea. Sauti yake hapo kama ya nini? Kama ya mwimbaji hivi. Sasa ngoja niendelee kuwasubiri. Niwasubiri kwa dakika ngapi? Yaani angalia kwanza saa. Kwa dakika 5. Hata dakika 5 ni wengi, wako wawili dakika 2. Wakichelewa tu hawanipati. Yaani endelea
The Right Wife. The Right Wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe tena yeye
Hivi Diki ananichukuliaje? Nimejaribu kumperembe upande wa kwanza, anachukulia mimi mjinga. Hivi anajua anaongea na nani? Anamjua huyu nani? Maya mwenyewe gaidi wa mapenzi. Nikitaka nimetaka. Ani Diki. Ngoja basi nikuonyeshe upande wangu wa kwanza sasa, wa pili sasa. Wa kwanza nimeshaumaliza. Ngoja nikuonyeshe wa pili sasa. Yaani utayakubali ya mwenyewe.
The Right Wife. The Right Wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe tena yeye wala hajali hata marafiki anapita nao yeah. Anajivisha ngozi ya kondoo, kumbe ndani umbwa. The Right Wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe.
Hiki ananichukuliaje? Nimejaribu kumperembe upande wa kwanza, anichukulia mimi mjinga. Hivi anajua anaongea na nani? Anamjua huyu nani? Maya mwenyewe gaidi wa mapenzi. Nikitaka nimetaka. Anidiki. Ngoja basi nikuonyeshe upande wangu wa kwanza sasa, wa pili sasa. Wa kwanza nimeshaumaliza. Ngoja nikuonyeshe wa pili sasa. Yaani utayakubali ya mwenyewe. Yaani Diki bwana, ndio muziki unaanza. Ndio unataka kujua Maya ndio nani, akitaka kitu ametaka. Umezoea rege, nataka kukuingiza kwa tarabu. Ndio game inaanza sasa.
Katukangu aka. Sasa napiga mtu hizi akapita ni zangu zinanipeleka. Wenye wanasema eti ndege imeamka. Sasa mimi na flyover. Kama mnasemaje watu hapa? Acha kwanza nipite. Amka mami. Wanatoka tema hinongora.
Shoga yangu, usiniambie nyumba yenyewe ndio hii.
Ndo huku basi. Unapaonaje?
Yaani pako sawa, yaani hata geti nzuri.
Tumwambia mimi kuvuka mtu. Nikifika mwisho natoboa. Kuna mwenye anapita mimi roboti kupita. Mimi tu.
Ah, naona umepapenda eti.
Kuzuri. Na je, una uhakika nitaruhusiwa kuingia ndani?
Kuna ngotema kano na nebe chani kino chihire. Ama kuna mtu ananiona. Nione hii mali yangu ni ya boss. Sijafikia hiki kiwango.
Mbona usiruhusiwe?
Sawa basi.
Acha ushamba bana.
Mbaya wewe, naenda huku naenda huku unanifuata.
Samahani, gonga kidogo.
Nini? Hasa mimi na pombe wapi na wapi? Kwanza pisha nipite wewe.
Samahani lakini eti gonga kidogo ili.
Mimi situmii pombe, maana yake mimi mzee wa kanisa.
Samahani, bila shaka wewe ndio Baba Maya.
Haswa ndio yeye.
Bila shaka. Gonga kidogo kwanza ila. Basi samahani.
Dunzi. Matema nsuki bono alafu nkero kuigore gate. Tere mono tene na yo. Tagacha gucha kuratemea tu moyo muhamati mwitongo. Tagacha kuretansa. Manyere biya yohe. Saru mugima bumweri mugima bumwe. Kukora kwanto bobome. Kajiga. Kalikiri menyere haro. Temani kibona afunchirute. Tagacha kwanto mabene bobebe. Tometia Kisumu endegera kumono. Omboka bene gasaka. Ono natie boti monto atakachare bokena yono ni bene nkweta kopoti. Yani kire bene bangaini batambukire kopoti. Neno nge kotobore poti. Ti monto ndagachikare mo. Ni bene.
Okay basi gonga.
Siku za mwisho. Hey, shafika, shafika. Nani? Ni mwenzangu, wewe mtoto wa kiume wa kike? Una vyeti vyote eti mwenzangu. Sura yake mwenyewe iliyokoma. Hajijui huyu mtu. Kwa hiyo anajielewa. Na mko ngapi?
Hebu bwana, fungua utatuona.
Fungue kani humu ni mwako, kafungue. Kujielesha vipi? Jielesha vizuri.
Hebu tufungulie bana, hivi kuna nini?
Wewe ndio huko unafanya kiherehere sana. Kwani wewe unataka niweke mambo yangu sawa unakimbia kimbia?
Una tatizo gani wewe? Naitwa Saumu.
Sumu toka hivi. Wewe unaona chungulia vitu vyote. Nataka niweke mambo sawa alafu unakimbia kimbia huko. Mbele mbele aje huko, rudisha nyuma. Na gari yenyewe hana. Hii makombora vipi? Wana makombora hao. Yuko, waambie huko hakupitiki. Nifika kwenye mwamba, chuma cha reli, ndio mimi mwenyewe mzee, askari mkuu usalama. Huyu yuko na duka lao, ni hadithi tu zangu, nadhani tilibosi ameingia. Una lolote wewe, mchumba tu, upiti huu. Naona nadhani tu humu kuna hospitali ya kutibu wagonjwa.
Hebu bana, tunataka kumuona bosi wako.
Sanduku la wafu vipi? Kuna kama makoboi.
Ina maana unifahamu?
Nguli watu ambao hawana gari. Mujielewe vipi?
Samahani, gonga kidogo.
Nini? Aliyekwambia natumia pombe nani?
Maajabu. Kumbe wewe hutumii. Ah, nilikuwa nadhani mtoto wa nyoka ni nyoka. Nilikuwa nadhani wewe chatu mwenyewe. Vipi? Unaondoka, unajifanya usikii. Aha. Kumbe hao wahenga nao walikosea. Walisema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Ay, inafaa niwarekebishe. Sasa
Rekebisha wangu itafanywa rekebisha.
Nikaingia. Lakini kama ni miguu mitupu. Hapa sidhani kama mnaweza mkafanikiwa. Mimi mwenyewe katika kofia. Angalieni kwa mimi sielewi.
Gari yetu miguu.
Ni hadia zangu. Yaani hapa mnataka nifute tu kazi miguu.
Sasa nilikuwa na appointment na boss wako.
Mbona mmekuja wengi? Kama ni mwenyewe ningekuja mwenyewe. Mbona huyu naye simuelewi? Huyu naye shida yake ipi?
Huyu ni mfanyakazi tu.
Kazi wako ama wa nani? Hiyo mimi sielewi.
Mfanyakazi wa nyumba tu boss.
Wa bosi. Bosi wangu mimi.
Wako.
Sasa ungesema kitambo. Kwanza wewe jina unaongea tu hivyo hata bila jina huko niambie. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Saumu.
Sumu. Eti? Sumu.
Saumu, Saumu, acha ushamba bana.
Jina ipi? Sumu, si Saumu. Achana na.
Jamani, hii kazi nayo ni ngumu sana. Kumbe Lightness alikuwa ananisaidia sana humu ndani. Na hii kazi si ngumu kabisa. Taiweza kweli?
Leta sana umewaka vipi? Mbona sikuelewi? Unaitwa nani sister?
Mi naitwa Zamda.
Kama jina yenyewe Sanda Sumu. Achana naye. Naweza kugeuka kidogo nione nyuma vipi ama?
Jamani, humu ndani kuna kazi. Kumbe hata Lightness alikuwaga ananisaidia sana humu ndani. Hii kazi ngumu ya kufanya fanya usafi.
Mama, mbona unanung'unika? Nini tatizo?
Si hii kazi. Kazi hii ni ngumu sana mwana. Hii ni kazi ngumu. Lightness alikuwa anasaidia sana humu ndani.
Ni kweli alikuwa anasaidia, sasa ndio hivyo mama, inabidi hali ndio hivyo.
Hata ikiwa hivyo, ni kazi ngumu na kufanya mpaka ninachoka kabisa.
Kwani we nilikuja hapa kugeuka?
Ukiambiwa mara moja, hiyo ndio sheria ya humu.
Hebu niache.
Geuke hivi. Yaani una
Kwani huyu vipi?
Simame bwana. Hapo ndio nyuma ama ndio mbele? Jamani,
Hebu acha mambo mengi tuende.
See, tuwaruhusu tu kwa kitu kimoja. Ndio tu huyo mrembo yani ameniingia. Acha tu. Dakika moja narudi.
Jamani, dakika moja tena uenda wapi? Si
Wewe umesikia nimesema hii. Nimesema dakika moja. Kwani dakika moja hapo ni masaa mawili ama dakika moja? Yaani second 60 tu. Kaa hapo kwanza. Ingia tu hapo. Mimi napita naye. Chonde chonde, mimi ndio kusema mtaa hapo watajua kweli mwaka huu nimechanuka. Sema eti oh Sanda. Jina lenyewe linatisha. Kwanza nikawaishi huko dakika moja.
Karibu.
Habari bosi. Naona unakula gazeti. Uko uzunguni huko? Uko Marekani na gazeti. Ukishafika huko, achana nayo. Sasa samahani kama nimekosea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Naona usafi usafi.
Naendelea na usafi hapa.
Ila mama, leo samahani. Hujanitaarifu kuwa kuna wageni wanakuja.
Kuna wageni?
Kuna mabinti wawili wamekuja kwa geti. Sijui mmoja ameniambia sijui Sumu. Mwingine sijui muda. Nimesikia majina kama hayo, sijui Sumu. Sumu.
Umesikia kwa majina kama hayo mama?
Saumu. Saumu.
Hapo mama. Achia. Jina ndio hilo lenyewe, umeguza ndipo mama.
Sasa waambie waingie.
Mwambie?
Waambie waingie.
Wote ama mmoja?
Wote.
Ah, sawa mama.
Sawa.
Mangu huyo.
The Right Wife. The Right Wife.
Mbona kakawia? Kweli tutafunguliwa tuingie? Usijali, atafungua tu. Subiri.
Keshi. Japo dakika moja.
Ndio yanakuja.
Sema tumuingie.
Finally umekuja.
Ila kama kuna mtu ambaye kuna bomu nini na nini silaha yoyote achie tu hapo ndio aingie. Naweza mkaingia. Simama kwanza.
Nini tena?
Lazima niwakague vizuri.
Sasa tumebeba nini?
Wewe unachungulia. Acha kwanza nichukue scanning board.
Acha zako bwana. Hivi uko sawa kweli?
Mimi niko sawa kabisa, hata kwa mlango sijapeleka. Hata
Hebu tosha basi.
Hauko sawa. Simama hapo, usiende mbali, simama hapo. Kuja. Simama usiogope.
Vipi?
Nafanya kazi zangu, sije kasababisha bosi akanifuta mimi kazi. Unajua mimi hapa ndio nakula zangu, unaona? Gia. Super vipi? Unafika sana. Gia. Samani, yaani hapa na sheria. Simama hapo kwanza nifunge mlango. Simama hapo. Na kingine bado moja. Ako hapo lazima niachie. Hiyo. Hapa namba.
Namba tena?
Hiyo ndio sheria niliyoachiwa na humu ndani. Yaani mtu akipita tu hapa mlangoni akiwa mgeni lazima tuone achapa namba. Kama kitambulisho chake kipita hapa mlangoni. Yaani hiyo tu ikifika sijui nini. Safe tu hata jina, safe jina. Safe jina. Unajua si jina lenyewe ligumu hata safe tanishinda.
Tayari.
I like hizo. Na shida.
Twende. Tutaangalia baadaye. Tumefika. Tumefika.
Usitoe viatu, wewe vaa.
Usitoe viatu.
Wewe vaa tu. Hiyo ni sheria. Yaani mgeni akiingia tu hapa mara ya kwanza anaingia tu na viatu. Hiyo ni sheria.
Kwani wewe si ni mlinzi wa geti?
Mimi sio mlinzi wa geti, mimi ni askari kakofia. Mlinzi na wapi bwana? Hata uone vile nimeweruku. Yaani vaa tu wewe. Vaa viatu basi ingie.
Eti ni ukweli nisivue viatu? Wewe bwana vua, achana naye.
Usitoe viatu.
Nyo.
Wewe ina maana hujaniona?
Maana nimekuona ukipita tena umerudi mbio.
Samahani baba, shikamoo. Kuna sehemu nakimbia kidogo.
The Right Wife. The Right Wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala haja hata marafiki anapita nao.